Naam, katika habari nilizoziandaa kwa siku ya leo ni kwamba
Mahakama ya kikatiba ilitoa uamuzi wa mwisho Jumatatu hii Aprili 22 na kutangaza manaibu 500 wa kitaifa. Hilo ni baada ya kutangaza maombi 19 yanayokubalika na yenye msingi mzuri katika 134 yaliyowasilishwa. Maelezo ya zaidi.
Kati ya manaibu 19 walioshinda kesi yao tunapata kwa mfano Serge Bahati wa AFDCA kwa eneo la bunge la uchaguzi la Kabare katika Kivu Kusini, anarejea kwenye kiti chake cha ubunge akichukua nafasi ya Claude Nyamugabo. Jetro Muyombe wa Ivet amerejeshwa katika eneo la bunge la uchaguzi la Lubumbashi Katanga. Fonchi Lukendi ametangazwa kuwa amechaguliwa kwa ajili ya Chinge Kasai Oriental. Tayalor Lubunga anahifadhi kiti chake huku kuna Mudikolole akikataliwa. Gilbert Kankonde wa UDPS Tshisekedi anahifadhi kiti chake kwa madhara ya Pascal Mashimba katika wilaya ya uchaguzi ya Ndemba huko Kasai kati ya kati. Tunda Kasongo amechaguliwa kwa uhakika katika eneo la bunge la Kibombo na Cleofa Mugunga katika lile la Bulungu. Robert Miondo anachukua nafasi ya Modero Nsimba kwa eneo la bunge la Moanda Kongo ya Kati. Olivier Sendula anachukua nafasi ya Sami Badibanga katika Katanda. Ifuatayo ni orodha kamili ya manaibu 19 waliorekebishwa na mahakama ya kikatiba katika maeneo yao ya uchaguzi: Muteba Kasambi Joseph Lubumbashi, Sendula Kazadi Olivier Katanda, Mukendi Fonchi Kanyinda Chilenge, Niondotoko Robert Moanda, Tunda Kasongo Lukali Prosper Kibombo, Sud Almen Zimamoto Kasongo, Kilubu Kituna Serafine Changu, Mbudina Iribi Pierre Celestin Irumu, Titako Ongoki Jacques Poko, Kolongo Daruezi Elia Ubundu, Bahati Maegen Serge Kabare, Mwina Changebeni Joseph Mlima Amba, Kawen Kabwit Francine Lubudi, Njaza Linde Jean-Marie Jugu, Muyombi Chimbu Jetron Lubumbashi, Bakomito Gambu Jean Isiro, Shakasaka Mkuu Changu, Lotika Likwela Theovel Kisangani, Munganga Gadimba Cleofa Bulungu. Uamuzi huu madhubuti wa mahakama kwa hivyo unahitimisha mjadala juu ya urekebishaji wa makosa ya nyenzo na kusababisha kutoridhika miongoni mwa wale ambao hata hivyo walitangazwa kuchaguliwa kwa uhakika.
Habari ifuatayo ni kwamba mahakama ya kijeshi ya Goma ilihukumu mwanajeshi wa FARDC adhabu ya kifo kwa mauaji ya mwanafunzi huko Sake Aprili 22. Maelezo ya ziada naye mwenzetu Espoir wa Kilongo Itel.
Darasa la pili la kibinafsi Mkadi Kabongo Tresor alikuwa sehemu ya kitengo cha majibu ya haraka cha FARDC kilichotumwa kwenye kilima cha Kanaba, si mbali na watu waliohamishwa makazi wa Lushanga katika wilaya ya Mugunga katika eneo la Karisimbi. Alifunguliwa mashitaka na kushtakiwa Jumamosi Aprili 20 kwa mauaji, kutawanya silaha za vita na kuacha wadhifa wake. Kwa mujibu wa mashuhuda walioitwa kwenye stendi hiyo, askari huyo alikuwa amelewa ndipo alipofyatua risasi na kumuua mwanafunzi Mwisha Safari. Mshtakiwa wakati wa ushahidi wake mbele ya majaji alikanusha toleo hili, akithibitisha kwamba alifyatua risasi hewani kwa kuzuia watu waliokuwa wakimfukuza na kusafisha njia. Alikuwa ametoka kununua kaanga kwa ajili ya chakula kwa idhini kutoka kwa wakuu wake, alielezea. Mahakama ya Goma ilitoa uamuzi wake na kumhukumu kifo mbele ya umati wa watu waliokimbia makazi yao eneo la Lushagala, wakiwemo wazazi wa mwathiriwa. Mwisho alikaribisha uamuzi uliotolewa na mahakama ya kijeshi kwa kuridhika. Kuhukumiwa kwa mwanajeshi huyu kunafikisha idadi ya wanajeshi waliohukumiwa kifo na mahakama za kijeshi za Goma kufikia 4 tangu serikali ilipoondoa kusitishwa kwa hukumu ya kifo.
London Israel, utuambie kuna habari gani upande wako?
Upande wangu ni kwamba Jumatatu Aprili tarehe 22 waajiri takriban 3,000 wakiwemo wanawake 60 walipokea vyeti vya mafunzo katika kituo cha mafunzo cha Makomando katika kambi ya Lwama huko Kakinda Maniema, kama ilivyo ripoti yako Melodia Nice.
Takriban waajiri watatu wa FARDC walikuwemo wanawake 60 walipokea vyeti vya mafunzo Jumatatu Aprili 22 katika kituo cha mafunzo ya makomando katika kambi ya Luama huko Kindu Maniema. Ilikuwa wakati wa hafla ya mwisho wa mafunzo iliongozwa na naibu waziri mkuu, waziri wa ulinzi wa kitaifa na maveterani Jean-Pierre Bemba Gombo. Mwisho walithibitisha wakati wa sherehe hii kwamba wanajeshi hawa watatumwa kulinda uadilifu wa eneo la kitaifa. Kamanda wa kituo cha mafunzo cha makomando cha Luama kwa upande wake aliwasilisha dhana walizojifunza makomando katika kipindi cha miezi 12 katika kituo cha mafunzo. Wakati wa mafunzo, dhana zifuatazo zilishughulikiwa kwa manufaa ya mafunzo ya makomando: mbinu za kupigana, operation maalum, amphibious, wimbo wa kamba, kozi ya vikwazo, mapigano bila silaha, mwelekeo, silaha, mbinu za kupiga risasi, uokoaji wa vita, haki za vita vya silaha, elimu ya kimwili na michezo na kuishi katika vita. Pia anaeleza kuwa mafunzo yanayofuatwa na waajiri hao ni sehemu ya uimarishaji wa nguvu kazi ndani ya FARDC. Pia kamanda wa kikosi cha Ubelgiji Luten Alex alikumbuka hali mbaya ya programu hii ya mafunzo kwa sababu alisema kazi ya komando ni ngumu, kabla ya kualika makomando hao vijana kuitetea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Makomando waliofunzwa pia walionyesha furaha yao kwa kufaidika na mafunzo haya. Wanasema wako tayari kutetea nchi.